Asante, asante sana wanazengo, asante sana basi wababe wa kivita na historia ya dunia. Sasa tumeona pia jasusi wa zamani, namzungumzia mfua vyuma, namzungumzia Vladimir Putin, kiongozi pekee ambaye ametumia miaka 18 tu kuifanya Urusi ikasimama na ikarudisha heshima ambayo iliyokuwa imepotea, kwa sababu Urusi heshima yake ilikuwa imepotea kwa kipindi kirefu sana tangu kuanguka kwa umoja wa Kisoviet, umoja ambao ulianguka mwaka 991, ambapo kwa asilimia kubwa umoja huo ulianguka kwa kusababishwa ama kuchagizwa zaidi na mataifa ya kimagharibi, kwa maana kwamba mwaka 1945 kiliibuka kile kitu ambacho kilifahamika kama vita baridi kati ya mataifa ya mashariki mwa dunia na mataifa ya magharibi mwa dunia. Magharibi mwa dunia wakiwakilishwa na shetani Marekani, na mashariki mwa dunia akiwakilishwa na Urusi mwenyewe pamoja na China. Sasa ukiangalia mtaalam Vladimir Putin huyu aliyezaliwa ama aliyekuja duniani mwaka 1952 alitumia miaka 15 peke yake kusimamisha uchumi wa Urusi na kuisimamisha Urusi kama Urusi yenyewe. Itakumbuka Vladimir Putin aliingia madarakani 999. Aliachiwa nafasi hiyo na aliyekuwa kiongozi ambaye ni kibaraka wa magharibi pia vile vile anayefahamika kama Boris Yeltsin. Ndo alikuwa amechoka, alikuwa afai, Urusi ilikuwa imechoka, ilikuwa haifai, ilikuwa pia imepoteza ushawishi duniani, ilikuwa pia uchumi umeyumba, hali ni mbaya. Ndipo basi nadhani wazee huwa wakoseagi, wakaona ni bora nafasi hiyo wamkaribishe au wamkabidhi Vladimir Putin. Kipindi hicho Putin alikuwa tayari ameshastaafu siasa, tayari alikuwa ameshaacha kazi zake zote za ujasusi na ushushushu. Tayari Vladimir Putin alikuwa ni dereva taxi mtaani, alikuwa anafanya dereva taxi mtaani kama vile vijana wa leo mnavyoendesha InDrive au mnavyoendesha Uber ama mnavyoendesha Bolt. Sasa Vladimir Putin katika historia wengi hawafahamu sana, wengi hawafuatilii. Basi Putin pia amewahi kuwa dereva taxi mtaani akipiga day workers hapa na pale ili kuhakikisha basi mkono unakwenda kinywani kama wanavyosema Waswahili. Sasa Vladimir Putin mwaka 1999 pia anaingia madarakani, alikuta tayari Urusi iko vitani na jimbo la Chechnya ama taifa la Chechnya kwa kipindi hicho, vita ambavyo wenyewe alivipokea vikaenda mpaka mwaka 2007 ndipo kiongozi wa Chechnya alipoaga dunia mzee Kadyrov mwenyewe, na ndipo nafasi yake ikachukuliwa na mtoto wake Ramzan Kadyrov ambaye alisema basi Putin ni mtakatifu wa vita. Na kuanzia hapo mwaka 2007 Ramzan Kadyrov akawa anaapa, amekula kiapo cha kuilinda Urusi milele, cha kumlinda Vladimir Putin pia milele. Mwaka 2008 baada ya kuisha vita vya Chechnya mwaka 2008 Urusi alivamia Georgia, na moja ya jimbo la Georgia likajitenga likifuata mlengo wa Urusi. Mwaka 2014 Urusi akavamia Crimea, akaichukua yote pamoja na kutungua ndege ya Malaysian Airlines kwa bahati mbaya, japo hata hivyo taarifa hizi zote bado hazikuwahi kuthibitishwa ama kuthibitika mahali popote pale duniani. Mwaka 2022 Urusi tarehe 24 mwezi wa pili Urusi hakuchoka pia kulipa kisasi ama kuonyesha ujeuri, kuonyesha ubedui, kuonyesha utabe ya kwamba bado Urusi ni taifa kubwa yenye nguvu duniani ambalo linahitaji kuheshimiwa. 2022 tarehe 24 mwezi wa pili, Urusi akavamia Ukraine na kufanikiwa kwa shida, kwa jasho, kwa damu, kwa nguvu zote, akafanikiwa kuchukua majimbo hayo manne, kwa maana kwamba Donetsk People's Republic, Luhansk People's Republic, ambapo kwa ujumla wote wanasema Donetsk na Luhansk inaitwa Donbas, ni majimbo yenye utajiri mkubwa sana. Thamani ya Donbas kwa ujumla ina utajiri wa trilioni 28. Trilioni 28 thamani yake lolote hilo, uje mpaka huku Kherson, uje mpaka huku Zaporizhzhia, thamani ya trilioni 28. Population ya maeneo yote ambayo Urusi amekamata basi yana watu wasiopungua milioni 8 mpaka milioni 10 na zaidi. Ni idadi kubwa sana. Eneo lote mpaka sasa hivi basi linatambulika ama kufahamika kama ni sehemu ya Urusi ama Russian Federation. Sasa kauli ya Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB, punde tu baada ya ushindi uliopatikana, Vladimir Putin amesema wazi kwamba Bakhmut imekwisha. Kauli ya Putin amesema Bakhmut imekwisha, kwa maana kwamba hakuna mdudu yoyote, kwa maana kwamba hakuna kichaa yoyote atakayeweza tena kuthubutu kwenda kuichukua Bakhmut. Bakhmut imekwisha. Kwa hiyo kulingana na kauli ya Vladimir Putin anasema kwamba Bakhmut imekwisha. Bakhmut imekwisha, mtanange ambao umechukua karibia siku 292, ama kwa baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Operation Bakhmut ambayo imeondoka na watu wengi sana imechukua karibia miezi 10 tangu vita hivyo, tangu operation hiyo ianze rasmi. Sasa Vladimir Putin hajaacha pia kuwapongeza. Anasema Urusi imedai kuteka kikamilifu mji wa Bakhmut wa Ukraine, huku Rais Putin akiwapongeza wanajeshi wake na kundi la mamluki la Wagner kwa kuteka mji huo wa mashariki ulioharibiwa kwa kiasi kikubwa na kupigwa kama mpira, na mji huo umeharibiwa kiasi kwamba hakuna maisha ya kawaida yanaendelea huko. Lakini mji ambao pia una utajiri mkubwa, ukiachia mbali madini, ukiachia mbali ardhi pia yenye rutuba, ukiachia mbali migodi iko pale, ukiachia mbali viwanda mbalimbali. Na ndio maana unakuta hata Bakhmut wamefanikiwa, Wagner wamefanikiwa kukiteka kiwanda cha waini kiwanda cha waini ambacho hakijaharibiwa hata kidogo. Wagner wamekuta kiwanda cha waini chenye chupa chenye waini, chupa za waini zaidi ya 600,000. Kwa kuna mambo mengi sana hapo mjini Bakhmut, mji wenye migodi ya chumvi ambao hapo awali ulikuwa una wakazi 70,000, umekuwa na uwanja wa vita, umekuwa ni uwanja wa vita vya umwagaji damu zaidi nchini Ukraine kuliko sehemu nyingine yoyote ile nchini Ukraine, ambapo watu zaidi ya 600,000 majeruhi na wale ambao wameuawa jumla ni 600,000. Kwa ni moja ya operation ngumu kabisa, inaifananisha na operation ya The Night of the Broken Mirror, operation ambayo aliandaa Joseph Goebbels, rafiki kindakindaki wa Adolf Alois Hitler, ambapo Urusi na Ukraine zinaaminika kupata hasara kubwa zote kwa ujumla. Mji huu umepiganiwa na Urusi kwa zaidi ya miezi 10 ama kwa mwaka mzima. Kwa taarifa ambazo amezitoa Vladimir Putin, amesema vita vya Bakhmut vimekwisha. Wakati huo pia ikumbukwe pia Zelensky amesema kwamba bado vita vinaendelea, bado wanajeshi wake wanamiliki baadhi ya majengo pembeni kabisa mwa mji, baadhi wanajeshi wake bado wanamiliki baadhi ya majengo. Kwa amesema kwamba bado Bakhmut haijaanguka katika mikono ya Urusi. Sasa taarifa zingine zinasema kwamba kuanzia tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023, basi mzee Prigozhin na vijana wake wanyalukusa ama wana muziki, wazee wa kazi kazi sio mandazi, basi watakuwa wanajiandaa kuondoka tarehe 25 waende wakapumzike kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kutunyoshea wahuni, kazi kubwa ambayo wameifanya kwa nyoosha manyang'au, kazi kubwa ambayo wameifanya ya kutwaa mji wa Bakhmut. Na amesema mzee Prigozhin kwamba ifikapo tarehe 1 tu mwezi wa 6 basi watakuwa tayari wameshaondoka katika eneo hilo na eneo hilo kukabidhiwa kuwa chini ya vikosi vya Urusi rasmi. Basi mimi ni yangu tu hayo, wanazengo, wababe wa kivita, wana historia ya dunia, ukuu wa Mwafrika, ijue Afrika, na wote ambao mmeendelea kutufuatilia kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.